Poleni sana wafiwa kwa msiba huu mzito uliowakumba, lakini tujue hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sisi sote tumekuja duniani, lakini mwisho wa siku tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Licha ya yote, kwa marehemu yote aliyowafanya kipindi yupo duniani, nafikiri tuyasamehe na tuyasahau. Haijalishi ni mangapi aliyotufanyia. Akilewa alikuwa anatutukana, wengine anatupiga, mambo mengi mengi machafu. Lakini hatuna budi kusahau yote yaliyopita na tujiandae kwa mazishi, tukampumzishe ndugu yetu salama salimini.
Mama,
Na tusahau yote yaliyopita.
Mama, nini kinaendelea? Mbona sielewi hapa?
Sasa naona hatuna muda wa kupoteza, tuendeni msibani jamani, tukazike.
Mama, sielewi nini kinaendelea hapa. Eh? Wajomba, mbona mmekaa hivi? Nini kinaendelea tena? Eti, oya, niacheni ufala bwana, mambo gani haya tena? Eh? Mama, mbona unalia hivyo? Nini kinaendelea nauliza?
Usilie hivyo, usilie hivyo.
Eh?
Ameshafariki.
Nani kafariki nani? Bi mkubwa bwana, acha bangi, bi mkubwa utakuwa unavuta bangi. Bi mkubwa nitakutia mikofi. Acha bi mkubwa, nini unalia sasa?
Msalaba uko wapi?
Mwanao nimefanya nini? Mwanao si mimi hapa.
Kwani msalaba?
Mama unioni?
Kwani msalaba wake tuondoke.
Mama unioni? Eti nini shida mjomba?
Wewe piteni twende mjikaze basi, ashafariki.
Oya.
Huyu bwana mtamuona njiani.
Siwezi kwenda kuzika huyo.
Kwa nini?
Huyu mimi simziki hata kidogo. Huyu jamaa alikuwa mkorofi, wewe umemsahau huyu. Mimi mara mwisho nimechenjiana naye mpaka kutaka kutoa na damu. Leo nikamzika mtu kama huyu utakuwa unafiki huo.
Tukamzike ndugu yangu. Wenyewe unafahamu kifo chenyewe alichofariki. Sawa, mtoa fujo, atatukana watu akilewa, ana fujo kibao, lakini tuweke mambo yake mabaya pembeni. Twende tukamzike ndugu yetu.
Sasa ni mambo yako muda mwingine unakuwa kama mtu ame. Wewe msiba huu umesikia kila kitu. Huyu bwana kalewa kakutoa mtaloni, watu wamemnanili, wamembaka. Sasa kama mtu alobakwa tena ukamzikia ndugu yangu, si utakuwa ujinga huo.
Hii?
Sawa.
Mimi usimziki, mimi simziki huyu.
Yaani imekuwaje? Rudi hapo.
Mtambo, sawa kabakwa, ndio kabakwa tunajua.
Hii?
Lakini sasa twende tukamzike ndugu yetu. Kwa mtu kama kabakwa ndo azikwe Mtambo.
Wewe bwana kama unaenda kumzika wewe kamzike, mimi simziki huyu.
Twende bwana.
Huyu sio mtu wa kuzikwa. Huyu mkorofi, huyu alikuwa akilewa tu, ana balaa lake.
Yaani nimekufaje?
Twende bwana.
Nimekufaje yani?
Ah, wewe asante nawe umezidi bwana, lakini mimi naenda kwa sababu yako wewe tu.
Nani ananifanyia hicho kitendo? Yaani yaani haiwezekani bwana.
Mimi dadangu nikupe pole sana kwa msiba. Nafikiri
Nini kinaendelea tena hapa? Mnakaa vikao tushirikishani, shida nini?
Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Kamtoa nani?
Dadangu mimi nikupe pole sana na huu msiba. Ila tu unatakiwa ukaze moyo. Kipindi hichi ni kigumu najua, lakini kimeshapita. Vile vile mimi nasema nafurahi sana kwenye huu msiba.
Hii.
Kwa sababu dadangu umeutua mzigo. Mlevi amefariki.
Mjomba nishamuona huyu. Huyu alikuwa ananichukia tangu niko hai huyu.
Sijui unanielewa dadangu. Mlevi ambaye alikuwa anaisumbua hii familia, anakusumbua wewe dadangu, amefariki.
Kudadeki wala.
Kwa hiyo sasa hivi tunaishi kwa amani, tunaenda kuishi kwa furaha na kwa utulivu. Mtoto alikuwa balaa. Yaani kuna muda akutishia kukuchoma kisu, ampige mkewe, agombane na kaka yake anataka kuuza nyumba, sijui yaani shida shida tupu mjomba wangu yule. Na hakuna siku ambayo ameniuzi mimi kama kutaka kuuza hii nyumba kwa 300,000.
Zile zilikuwa pombe mjomba, ili jomba ili ili jomba noma, mimi nalichukia ili. Mpaka nimekufa bado linanisema eti angalia.
Dada kweli? Nyumba hii iliuzwa kwa 300,000? Hata mimi shemeji yangu huko aliko huko anajisikiaje?
Si pombe.
Ameacha toto, ameacha mbuzi.
Mjomba mimi nitamtia makofi anapoendea. Wewe ngoja tu.
Nakumbuka ile kesi ile, unanipigia simu kampiga mkewe, mkewe kavimba hiha.
Ameuza TV. Nampigia simu, mjomba njoo Mkuranga tuongee tujadiliane hizi tabia hizi achana nazo. Anakuja amelewa chakali. Ah, mjomba!
Ndio.
Mjomba mimi ndo Levi Konkodi. Angalia enjoy mjomba nikupe hii. Anaonyesha gongo. Wanzuki. Kwa hiyo dada yangu, jambo la kushukuru umetua mzigo.
Umjomba huyo sikute wewe ndo talo tumabakaji huyo. Mjomba na mashaka naye huyo.
Sasa tumeongea sana, nafikiri twende kwenye main point kuhusiana na mali pamoja na msimamizi wa mali. Nafikiri Kaniki utazisimamia hizi mali. Wewe ndio kaka sasa hivi. Wewe ndio baba sasa hivi. Mimi ukitaka ushauri nipigie simu nitakushauri.
Unataka ushauri, nataka na wewe ulisi isha kuona wewe tamaa.
Sijui unanielewa bwana Kaniki? Unanielewa vizuri?
Yaani huyo ndo kaniua, mimi nahisi.
Na jambo lingine, kwenye familia tuna mila zetu na desturi.
Nahisi kabisa.
Na hizo ndo za msingi kwenye familia yetu.
Zipi?
Pale kiongozi anapofariki, sawa, akiacha mali, mali zake zinatakiwa zisimamiwe. Akiacha mke, mke arithiwe.
Ah, wewe hiyo ndio ilikuwa target yako. Sasa wewe mjomba, nilipokuwa duniani wewe ulikuwa unanipiga na kuangalia. Sasa hivi nimekufa hata nikikupiga unioni.
Mali.
Ngoja nikutafutie kitofa nikugongesha kichwa akili kukae sawa.
Simu yangu dada, boda boda amefika. Boda boda. Wewe ipo hapa.
Yaani kabisa. Mila hizo mila gani? Mimi mbona sijawahi kusikia hizo mila? Eti mila za kulishana mke. Mila gani? Wewe nitakutia mkofi wewe. Mtia mtu kitofa mimi. Hata uchizi gani? Hata kama nimekufa ndo mlisi mke.
Mama, marehemu kashazikwa. Kikao kimeisha, tukia ndani.
Sasa kumbe ndo nimekufa. Nyie mimi nitalala nje mkafunga mlango. Ndio unavaaje hivyo sasa? Yaani hivyo ndio unavaaje? Unamtamanisha nani yani hapo? Nimekufa jana tu leo unavaa kanga moja unajipitisha pitisha. Ngwe ngwe. Yaani kweli nilioa malaya.
Kama unaweza mtie kamba mwanamke kujiamini.
Ha! Yaani jana nimekufa leo unaimba kama unaweza mwanamke kujiamini huko unasugua gaga. Huyu mwanamke alikuwa anipendi mimi. Yaani kweli kufa ujue maadui zako. Yaani siku moja baada ya kufa mke wangu wa ndoa kabisa anakaa kuimba taarabu akiwa amevaa kangamoko. Mtihani. Haya, kijipu upele huyo. Anataka aseme nini mpuzi?
Wacha wewe. Kujiamini eh?
Za asubuhi shemeji.
Ah. Hapo ndo umeharibu sasa. Shemeji vipi tena?
Sasa wewe shemeji yake?
Mimi wewe nishakulisi.
Ah, kudadeki.
Yaani wewe mimi ni mke wangu sasa.
Ah.
Eh.
Yaani udogo nimuona huyu tabia zake tangu niko hai. Yaani kabla sijafa nimuona huyu.
Kwani ulikuwa mke wa kakaangu? Eh, wewe ni mke wangu kuanzia sasa.
Sasa mke wako vipi wakati mimi ndo nilimuoa huyu?
Eh, kwa sababu kakaangu amefariki, kwa mimi ndo nalisi. Na lazima nilisi.
Udogo nitakuja nipige niue huyu.
Au unasemaje katika hilo?
Hiyo nzuri shemeji.
Ha, yaani naye kinacheka cheka eti kijana mke kimalaya, kwani nilioa malaya kudadeki.
Sasa hapo kuna kidogo kimepungua. Hiyo sawa, unatakiwa izungumzieke. Hiyo sawa, yaani umekubali.
Ah. Ah. Kweli kufa ujionee mambo.
Twende.
Nzuri.
Wacha we.
Eti hiyo sasa.
Safi. Sasa sikiliza nikwambie. Baada ya siku mbili tatu hivi utalala na mimi.
Una adabu wewe.
Niko ndani.
Vipi?
Mama, hii plani hatutoboi. Mama, tubadilishe plani mama. Ah! Mwanao ataniua, kanitia bonge la mkofi mamangu.
Pole mwanangu, pole. Inatakiwa tumvumilie kwa kila jambo. Shida yetu tu sisi abadilike, maana hiyo ndio dawa na atabadilika tu.
Hospitali mama tufiki. Sikia nikwambie mamangu. Kwa hiyo maneno unaenda nao, ah, hatutoboi.
Sasa wewe si wa kiume mwanangu, unatakiwa uyavumilie yote haya.
Sasa vumilia hata kama mtu wa kiume ndio mkofi ule. Na hapo mimi jue mimi ni mwanaume. Laiti ungekuwa wewe mama yangu, ungeshatoa siri. Nakwambia hivyo.
Basi mimi naenda gengeni, naenda kutafuta vitu vya kuja kupika hapa.
Aya, Chapombe huyo anakuja, maigizo yaanze.
Twende nalo.
Na njaa kweli hapa.
Mimi naona hili zoezi alitopa mama nani litatushinda.
Ila mume wangu, rafiki yako kafa kifo kibaya, yaani mpaka namuonea huruma. Wameshindwa kumwekea hata matanga.
Hey!
Nzi.
Ah, hizo wanasumbua. Sio wanatoka wapi saizi mchana?
Nzi gani bwana? Mimi mbona sioni nzi hapa?
Nilikwambia chakula tulie ndani, nje nzi. Unaona sasa madhara yake.
Kimfuata upepo.
Tunaumizana tu.
Kuna upepo saizi. Upepo unaweza kaingia kwenye ugali.
Ah.
Ah. Kula mama.
Huyu jamaa huyu mchoyo huyu. Alafu uchoyo wake huyu upo kwenye nafsi huyu inaonekana huyu. Ananyima mpaka maiti huyu.
Kwa hiyo ndio ameshindwa kuweka matanga kisa kabakwa.
Wewe naye nini kabakwa kabakwa? Kama mlikuwa mnasamini singenipa chakula mnajitena nili huko.
Bora tu angemuua huyo kumbaka. Mimi ndio imeniuma.
Kabakwa nini muda wote masuala kabakwa kabakwa? Hii michizi mafala.
Kuba kwa alijitakia mwenyewe. Unalewa, unalewa, unalewa. Umekosa kazi za kufanya.
Ugali naona ushakuwa moto. Hapa nienda kwenye banda la chipsi. Nikifika pale kwenye banda la chipsi nachota chipsi, najua hawanioni, natia na mayai, nikishatia na mayai, natia na kipaji cha kuku, nachukua na soda kwa pembeni nakaa nakula. Ndo la kwa maiti watu wanakuwa hawakuoni.
Nenda ukapigwe.
Ah. Kwani wananisikia au? Wa Mabuga? Anisikie, wewe atakuwa na majini huyu. Na majini yake atakuwa wachoyo, ndio maana alikuwa anamkataza kataza kula. Hataki kula na maiti. Hebu ngoja nijaribu tena kwanza. Ah, kubaba yake.
Samahani, nilikuwa naulizia kwa Mama Ngairo. Sasa nahisi nimekosea mtaa.
Yaani unaniona?